Mwigizaji mkongwe na maarufu nchini Tanzania aitwaye Grace Mapunda amefariki dunia usiku wa kuamkia leo katika hospitali ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam alipokuwa amelazwa kwa ajili ya matibabu. Taarifa za kifo zimethibitishwa na Aziz Ahmed ambaye ni mwongozaji wa tamthilia ambaye alikuwa akifanya naye kazi kwa ukaribu kwa muda mrefu. Lakini pia nitaenda kunukuu, ni kweli amefariki usiku wa kuamkia leo Mwananyamala hospitali. Hajaumwa muda mrefu, aliletwa hospitali juzi tu, kisha jana tukaja kumwona, ila usiku wa kuamkia leo ndio hivyo tena, msiba upo nyumbani kwa upo Sinza Vatican. Grace Mapunda ni mwigizaji ambaye alikuwa na uwezo mkubwa kwenye upande wa kuigiza. Ni mwigizaji ambaye aliwavutia wengi sana kwenye upande huu wa kuigiza. Ni msanii ambaye alikuwa na kipaji kikubwa tena cha hali ya juu. Ameanza kuigiza tokea miaka hiyo ya nyuma mpaka sasa hivi kwenye game la kuigiza tamthilia mpaka movie alikuwa anafanya vizuri sana, na hii ni kutokana na ubunifu mkubwa sana ambao alikuwepo nao msanii huyo. Alikuwa na kipaji pekee tena kikubwa ambacho kiliwavutia walio wengi, lakini pia movie zake ambazo alikuwa anaigiza pamoja na tamthilia zilikuwa haziangaliwi Tanzania tu, mpaka nchi za nje huko walikuwa wanaangalia. Kiukweli Grace Mapunda ameliacha pengo kubwa sana katika nchi ya Tanzania kwenye upande wa kuigiza tamthilia, yaani kwenye upande wa sanaa ameacha pengo kubwa sana na hakuna wa kuliziba. Grace Mapunda ndo Grace Mapunda, lakini hata akitokea mtu mwingine msanii mwenye uwezo kama yeye atakuwa ni yeye, lakini Grace Mapunda pengo lake bado liko pale pale na hakuna wa kuliziba. Lakini hatimaye ametangulia mbele za haki. Kazi ya Mungu haina makosa, hakuna ijuaye kesho, hakuna ajuaye kesho kwamba atakuwa vipi au atakuwa wapi. Hatimaye ametangulia mbele za haki. Kazi ya Mungu haina makosa. Mwenyezi Mungu alitoa, hatimaye ametwaa. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media. Kama huja subscribe, endelea kusubscribe, kulike, kucomment, kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kufikiwa na habari zetu wakati wote na muda wote.